Vizuri, ndo nikuje.
Tulikuwa tunatoka pande ya Ndhongoni tukipeleka chadhi pande ya Matiliku. Sasa tulipofika sijui inaitwa hiyo soko, sijui inaitwaje, gari ika control nini steering, vile ili control ikaanguka ikaroll mpaka ikateremka kwa shimo huko chini. Kutoka hapo nikakosa fahamu.
Kwa tumetoka Ndhongoni. Sasa hata huko kwenye tulianguka sijui. Hiyo gari ilifanya kuzimika, ikakataa breki, ikazima mataa na ikakuwa vieta. Gari ilikuwa tu na ile capacity yake 46. Juu kuna watu wengine bado walikuwa wametokea hapo kwa hiyo kona, hata iko imejaa. Lakini kutoka huko ilikuwa imebeba tu capacity peke yake 46. Kwa tumetoka Ndhongoni. Sasa hata huko kwenye tulianguka sijui. Hiyo gari ilifanya kuzimika, ikakataa breki, ikazima mataa na ikakuwa vieta. Ilianguka alafu ili roll. Sasa viti zingine zikatoka huku juu ikakatika katika. Kuna watu waliumia, kuna wengine walikufa by the way. Nilikuwa tu hapo ndani. Sasa unajua after ilizimika mpaka kila kitu mpaka taa. Sasa huoni mbele na huoni nyuma, alafu inapitia ili haikupitia kwa njia. After iliteremka hapo kwa mteremko ilipitia na huko kwa msitu. Sasa ikatembea ikaenda kuanguka. Ilianguka juu ya mawe.
Jana tulipata accident mahali panaitwa Kalembwani, ambayo hiyo accident ilikuwa inahusu bus. Ilikuwa imebeba passengers wale walikuwa wanaenda ile inaitwa Chadhi kwa Kikamba ama sherehe. Na hiyo accident ilipofanyika, tulipata manusura 28 wale ambao waliweza kuchukuliwa wakapelekwa pale Matiliku Sub County Hospital, na hii hospitali yetu ambayo ni Makueni County Referral Hospital iliweza kureceive manusura 41. Na pale pale pia tuliweza kupoteza watu saba ambao waliweza kupoteza maisha. Kufikia sasa nataka kusema that Matiliku Sub County Hospital wameweza kudischarge ama kupeleka ama kuachilia wagonjwa waende nyumbani watano. Kwa hivyo sasa tuko na 13 kwa sababu watano wengine wale ambao walikuwa critical waliletwa hapa kwetu Makueni County Referral Hospital for further management. Tunataka kusema hatukuweza kupoteza mgonjwa hata mmoja, na daktari ameweza kusema hiyo statement. Watu wote wale ambao waliweza kuchukuliwa walichukuliwa kwa dharura sana na ambulances zetu ambazo zilikuwa karibu nne. So tuliweza kuwachukua haraka kwa haraka na wakaweza kufika hospitali kwetu upate wanaweza kupata matibabu. Na nimeweza kusema nikasema hatukupoteza mtu hata mmoja. Hospitali zetu hakuna mmoja sasa yuko critical ambaye anataka ICU. Kufikia jana wale madaktari wa ICU walikuwa tayari. Our consultants wale wako Makueni County Referral Hospital walikuwa ready na
Tulikuwa tunagojea hiyo sherehe ya msichana, tumekuwa tumeshaliwa na yeye, na kwa hivyo hiyo ni accident ndio ilikuwa inatokea, ndio hiyo ndio mambo inaendelea kwa wakati huu. Hiyo kitu kwa upande wa familia yetu hiyo ya kina Kibwana imetupika sana, hata hatujui vile tunaweza kufanya, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatupatia uwezo ni wa kuvumilia.
Hivyo pia madereva wasichoke sana na magari yasiendeshwe na watu wakiwa walevi, ndio tuweze kuchunga maisha ya wananchi.
Nilikuwa nimetoka upande wa Ndhongoni nikileta mahali huko kwetu, na kwa bahati mbaya tukapata hiyo msiba na ndio ikakuwa hivyo.
Ni kulikuwa na sherehe fulani ya familia katika hii area, walikuwa wanakuja na msichana wao na watu kutoka Ndhongoni huko Kibwezi, na ajali ilitokea kwa sababu gari iliacha njia kutoka kwa main road na ikateremka kutoka huko kama mita 400 Ikakuja kuangukia kwa mawe, iliweza kuumiza watu kama manusura kama 30 na ikaua watu 7 hapo kwa hapo. Kwa hivyo ni ajali haikuwa mzuri sana, ilikuwa mbaya zaidi.
Nilikuwa mmoja ambaye alikuwa anatoa watu kwa gari, dereva na mtoto mmoja pale mbele. Mtoto alikuwa analia, alikuwa anatoa sauti sana, na watu waliposikia hiyo sauti wote wakaungana pamoja. Mimi nilikuwa mmoja wao, na hawa hawakuwa wamekufa, lakini walipelekwa hospitali.
Kufika Maumba School ikadivert. Walikuwa nataka kuenda kuacha kwa boma fulani ndio wavuke mto sasa waende kwa Chadhi. Unfortunately, some meters from the diversion, hiyo gari ikapoteza control according to the information we got from the eyewitnesses. Ikapoteza mwelekeo, na kwa maana the terrain is slopey, ikaenda kutumbukia na huko chini kwa mto, karibu na mto. Iliweza kuua watu 7 on the spot. Out of those 7, there were 6 males and 1 female.
Nzũkĩ ii sietetwe nĩ either kũtwa.
Reverend.
Ĩĩ.
Mpaka Kirio na Karembo.